Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali mpatie majibu namba 81.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mhandisi Kundo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa nchi kuwa na satellite. Hivyo mwaka huu wa fedha serikali imeanza utaratibu wa awali utakaowezesha kuunda na kurusha satellite angani. Ili kuwezesha kufikia azma hiyo, serikali tayari imeandaa andiko dhana na kuunda timu ya wataalamu watakaoshauri aina ya satellite tutakayorusha angani itakayoendana na mahitaji halisi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ni matarajio kuwa timu hiyo itakamilisha kazi ya uchambuzi kisha kuwasilisha mapendekezo yake serikalini kwa hatua za kimaamuzi ndani ya mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kenneth Nollo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na swali dogo la nyongeza kwamba nchi ya Uganda siku ya jana tarehe 6 imekuwa ni nchi ya 12 katika Afrika kurusha satelaiti yake angani. Na satelaiti ile imeundwa kwa kupitia vijana mainjinia wa Uganda wakishirikiana na nchi ya Japani na kituo cha anga cha Marekani. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha programu hii ya kuanza kufundisha vijana wetu kwa kushirikiana kama ilivyofanyika Uganda ili tuweze kupata satellite ambayo itaundwa na Watanzania halisi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nchi za Afrika mpaka sasa tuna satellite takriban 41 na kuanzia mwaka 2016 ni satellite takriban 20 ambazo tayari zimekuwa angani. Na katika hizo satellite 41 ni 9 tu ambazo zimekuwa designed na kuwa manufactured na baadaye kupelekwa angani ambazo zina asili ya Kiafrika. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna maeneo mengi ya kuendelea kujifunza, lakini kama nilivyojibu katika swali la msingi, Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 8 Februari wakati akiwa na kikao kazi na wakuu wa mikoa alielekeza wizara yetu ili tuone umuhimu sasa wa kuwa na satellite yetu, na tayari wizara yetu imeshaunda timu ya wataalamu ambao watakuja kuishauri serikali aina ya satellite ambayo itaendana na mahitaji ya Watanzania. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.